Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku zaidi ya nusu ya watu wazima nchini India wakiwa wameshapata chanjo ya COVID-19, wataalam waonya bado imo katika tishio kubwa la kukumbwa na wimbi la tatu. Kundi maarufu la uhalifu Nigeria linalotuhumiwa na ubakaji, mauaji na udanganyifu mkubwa wa mabilioni ya dola kupitia mitandao. Tuna matokeo ya utafiti maalum uliofanyika miezi 12. COVID-19 imeathiri sana elimu hususan kwenye jamii maskini. Wengi wamepoteza uwezo wa kusoma huku wengine wakiathirika kisaikolojia, kimwili na kiakili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watu kadhaa nchini India wamekutwa na virusi vya aina ya Omicron. Hili ni tishio jipya kwa nchi ambayo imeshuhudia athari kubwa sana ya wimbi la pili la ugonjwa wa korona mwaka huu, huku hospitali zikiwa zimeelemewa na watu wengi sana kufariki dunia bila kupata matibabu. Hivi sasa zaidi ya nusu ya watu wazima nchini humo wameshapata chanjo kamili ya ugonjwa huu, lakini wataalamu wameonya kwamba nchi hiyo bado imo katika tishio kubwa la kukumbwa na wimbi la tatu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi na nakutahadharisha tu kwamba kuna picha ambazo zinafadhaisha.
Ni miezi 7 tangu ugonjwa wa COVID kuiathiri sana nchi hii, lakini hivi sasa inaelekea ahueni iliyopatikana ni ya muda mfupi tu, kwani aina mpya ya virusi imepatikana India. Na hapa ndiyo pahala ambapo dalili za kwanza za Omicron zimegundulika. BBC imepata fursa ya kipekee kuingia katika maabara kuu ya mpangilio wa jinomi nchini India. Wanachunguza vigezo mara 5 zaidi tangu kuibuka kwa virusi vya Omicron.
In the sample.
Hapa wanaondoa virusi alafu vinaingizwa ndani ya mashine.
We will then analyze the data generated and we can able to tell that whether the sample is having Delta variant or Omicron variant.
Wakati wa wimbi la pili la corona, India ilishutumiwa kwa kutoiarifu jamii ya kimataifa mapema kuhusu virusi vya aina ya Delta. Je, kuna lolote lililobadilika?
We have learned a lot from our
Tumejifunza mengi kutokana na uzoefu wetu tulioupata mapema mwaka huu. Nafikiri tutakuwa na makini zaidi na kujiandaa zaidi.
Hii ndiyo hali ya kiwewe kilichoibuka India. Watu walioachwa tu kukabiliana wenyewe na ugonjwa huu.
Balaji!
Nje ya hospitali ya Delhi, mwanamke huyu akijaribu sana kumshughulikia kaka yake, lakini alifariki dakika chache baadaye kabla ya kuangaliwa na daktari. Ndani ya hospitali kwenyewe, madaktari na wauguzi wanafanya kazi usiku na mchana, wakati wagonjwa wakizidi kuletwa. Hapa tumemwona Dr. Sumit Ray wakati akiwaangalia wagonjwa utafuta oksijeni kwa ajili ya hospitali yake.
We are running out of oxygen. The whole country is running out of oxygen, okay?
Hi, Dr. Ray. It's so good to see you.
Daktari, hujambo? Tumefurahi kukuona.
It was the worst period ever in my life.
Sijawahi kushuhudia maishani mwangu hali kama ile katika kazi yangu hii ya kitabibu. Hali inatia wasiwasi. Tunaanza kuona kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa. Hawa ni watu ambao wameshapata chanjo zao mbili na sasa wanaanza tena kupata maambukizi. Hivyo sasa ni wakati wa kuwa waangalifu sana.
Lakini Dr. Shapnel Parikh anasema hii haitoshi.
If we are to get hit by a third wave fueled by the Omicron variant, preparation for that needed to start yesterday, not tomorrow, not the day after.
Iwapo kutakuwa na wimbi la tatu litakalosababishwa na virusi aina ya Omicron, maandalizi yangelianza jana, sio kesho wala kesho kutwa.
In this country, we've played pandemic roulette where we took a wait and watch approach for the second wave.
Hii nchi tunafanya korona kama mchezo wa kamari tu.
And we lived it.
Ilikuwa ile hali ya kusubiri na kuangalia wimbi la pili la ugonjwa, na tuliishi nalo na kuona matokeo yake.
We saw what happened. Let's try and do the opposite this time. Let's over.
Nusu ya idadi ya watu wazima nchini wamepata chanjo zao kamili, lakini mamilioni bado wamo hatarini. Ikiwa virusi hivi vitaenea haraka katika nchi yoyote ile, basi virusi vinaweza kubadilika zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Israeli Naftali Bennett anakutana na mwanamfalme wa falme ya nchi za Kiarabu Mohammed bin Zayed huko Abu Dhabi hii leo. Falme hizo zimeanza kuimarisha mahusiano na Israeli mwaka jana chini ya mpango unaodhaminiwa na Marekani unaojulikana kama Azimio la Abraham, na nchi hizo mbili zimeshakubaliana makubaliano mengi ya kibiashara. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amepima na kukutwa na virusi vya korona. Taarifa kutoka ofisi ya rais imesema Bwana Ramaphosa ambaye amechanjwa anatibiwa baada ya kupata dalili hafifu za virusi hivyo na atakaa ndani kwa wakati huu. Bwana Ramaphosa amesema kuathirika kwake ni tahadhari kwa Afrika Kusini wote wa umuhimu wa kupata chanjo na kujikinga. Nchi wanachama wa Umoja Mataifa wanakutana kujadili iwapo makubaliano yanahitajika kusimamia matumizi ya silaha za maangamizi, pia ikijulikana kama roboti wanaoua. Bado hakuna tafsiri rasmi ya kimataifa, lakini neno hilo linaweza kumaanisha eneo pana la silaha zinazotumia maarifa bunifu, yaani artificial intelligence, kuchagua, kulenga na kuua bila hata kudhibitiwa na binadamu. Uingereza kwa mara nyingine tena imo mbioni kuwachanja watu kabla ya wagonjwa wa COVID kuongezeka, huku Omicron ikiwa inaelekea kuizidi Delta. Mahospitali tayari yanawatibu wagonjwa wao wa kwanza wenye aina ya Omicron, na kiwango cha tahadhari ya COVID cha hapo Uingereza kimeongezwa kutokea kiwango cha 3 hadi cha 4. Sasa ni suala la kupata dozi za nyongeza kwa watu wanaostahiki haraka iwezekanavyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Huku kiwango cha tahadhari ya COVID kikiwa kimeongezwa nchini kote Uingereza, serikali inawataka watu wengi wajipange kupokea chanjo ya nyongeza. Wanasayansi wanasema dozi hizi za tatu ni za kinga pekee muhimu kabisa dhidi ya Omicron wakati huu wa majira ya baridi.
Nafikiri ni muhimu kuhakikisha kadiri uwezavyo kuwa na kinga bora. Mke wangu anapokea chanjo yake pia hii leo ili kuhakikisha tuna kinga bora kabisa.
Kuanzia kesho Jumanne, watu wenye umri wa miaka 30 England na Uskochi wataweza kufanya mipango ya kupata chanjo za nyongeza, huku usambazaji wa dawa za chanjo ukiendelea.
Ni muhimu sana ukizingatia tunachosikia na tunaijua sasa aina ya Omicron, hasa baada ya kupata chanjo ya nyongeza. Kwa hiyo ni hatua muhimu kwa watu kujikinga, kuzikinga familia zao, marafiki na raia wote kwa jumla.
Wanasayansi wa serikali wanazidi kupata wasiwasi juu ya kasi ambayo aina ya Omicron inapoweza kujitokeza na kusambaa ikishika nafasi ya Delta.
Tunawajibika kujitayarisha kwa lolote baya na tutumai mazuri, na nafikiri jukumu letu ni kuonyesha wazi kuwa hili ni wimbi kubwa, basi tunakabiliwa na idadi kubwa ya watu kulazwa hospitali na vifo kuweza kutokea.
Mahospitali yamewaona wagonjwa wa kwanza wenye aina ya Omicron, ingawa haijulikani wazi wagonjwa hao wanaumwa kiasi gani. Jana usiku, kiwango cha tahadhari kwa Uingereza kiliongezwa kufikia kiwango chake cha pili cha juu, ikitoa tahadhari kwa shinikizo kwa shirika la afya la taifa.
Ndiyo, shirika la afya tayari lina shinikizo. Tunasema tayari limezidiwa, na hii ni kabla ya kufikia majira ya baridi na kabla ya kushughulikia athari za Omicron. Kwa hiyo kweli inatia wasiwasi, lakini kama ungevyotarajia, kila mtu shirika la afya wanajitahidi wawezavyo.
Hali ya baadaye ya kusambaa kwa maambukizi, hata hivyo, haina uhakika kama ilivyokuwa katika muda wa miezi 18. Nchini Afrika Kusini ambako aina ya Omicron iligunduliwa kwanza, tayari kuna ishara za mwanzo kuwa maambukizi katika baadhi ya maeneo ya nchi huenda yamepungua kasi bila ya watu kuongezeka kulazwa mahospitalini. Nchini Uingereza, sheria zaidi zinabadilika. Kuanzia kesho Jumanne, wale ambao wamepata chanjo kwa ukamilifu England na kukaribiana na mtu mwenye COVID wanaweza kupima kila siku badala ya kujitenga wenyewe majumbani. Mawaziri wanasema upimaji wa nyongeza na chanjo zaidi za nyongeza kama hivi ndiyo njia bora ya kukinga nchi nzima wakati huu wa Christmas. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Katika uchunguzi wa kipekee wa BBC imebainika kuwepo kwa kundi hatari la uhalifu kama mafia lenye uhusiano na mataifa mengine 10 duniani. Kundi la Black Axe limeshutumiwa kwa mauaji ya kikatili, ubakaji na utesaji kote nchini Nigeria na linahusika na utapeli wa mamilioni ya madola kwa njia ya mtandao. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, BBC imekuwa ikifanya uchunguzi kuhusu kundi hilo. Hii hapa taarifa ya uchunguzi ya kitengo cha BBC Africa Eye. Ningependa kukuonya baadhi ya picha huenda zikawa ni za kuogofya.
Makoko, moja ya maeneo makubwa ya nyumba za mabanda nchini Nigeria. BBC inakwenda katika sherehe ya kundi la Black Axe inayojulikana kama Mduara. Hii ni sehemu ya ajabu sana. Watu wanapita kwenye maji machafu yenye harufu mbaya, lakini ndiyo njia pekee ya kufikia kundi la uhalifu kwa kisingizio cha imani ya kidini Black Axe. Wanachama wanatakiwa kula kiapo cha siri cha utii. Wanaadhibiwa iwapo watakwenda kinyume na masharti haya.
We are freedom fighters.
Sisi ni wapiganaji wa uhuru na kulinda, na wewe unanilinda. Tunafanya vurugu na tunaua, lakini kwa lengo la kupata haki.
Lakini vurugu za makundi kama haya nchini Nigeria zimesababisha vifo vya mamia ya watu wasio na hatia. BBC imebaini kuwa Black Axe wana wafuasi katika mataifa zaidi ya 10 barani Ulaya, Afrika ya kaskazini mwa Marekani na Asia. Lakini ni watu wa aina gani na wanapata msaada kutoka kwa nani?
Miili kadhaa imepatikana asubuhi hii katika mji wa Benin ikiwa imekatwa vichwa na sehemu zao za siri kunyofolewa.
Huu ni mji wa Benin, kitovu cha kundi la mafia la Black Axe. Hapa ndio Black Axe ilipoanza miaka 40 iliyopita. Ilianza kama kundi la kutafuta amani, lakini sasa ni moja ya makundi ya uhalifu yanayoogopewa duniani.
In your days as a member,
Enzi zako ukiwa mwanachama ulikuwa na jukumu gani?
I was a butcher.
Nilikuwa chinja chinja hadi nikawa mwenyekiti.
what was the job of
Kazi ya chinja chinja ilikuwa gani?
To eliminate.
Kuangamiza kabisa.
Dr. Stone ambaye kwa sasa yuko kwenye harakati za kumaliza uovu wa kundi hilo, anasema wanachama wa Black Axe wako katika kila tabaka ya jamii ya Nigeria.
The executive.
Kuna wanachama wengi katika bunge, hata katika baraza la mawaziri, jeshi la Nigeria, wana maji, wana hewa, kuna watu katika idara ya mahakama, kuna wachungaji pia.
BBC imepata maelfu ya nyaraka zinazothibitisha madai kuhusu kuhusika kwa wanasiasa. Huyu ni Augustus Bemigho, mwanachama wa chama tawala cha APC nchini Nigeria. Ushahidi unaonyesha aliwahi kuwa kiongozi wa Black Axe na alihusika katika utapeli wa mamilioni ya madola kwa njia ya mtandao.
He's the head of a criminal organization.
Hii ni kashfa kubwa kwamba mtu anayeongoza kundi la uhalifu anaweza kugombea nafasi ya siasa.
Mtu huyu ndiyo chanzo cha nyaraka zilizofichuliwa. Hakutaka kutambuliwa kwa ajili ya usalama wake.
These people are capable.
Katika kipindi cha mwaka mmoja nimepokea vitisho vya kuuawa mara 300. Hawa watu wanaweza kufanya uhalifu mbaya sana.
BBC iliwasilisha madai hayo kwa Bemigho lakini hakujibu. Shirika la upelelezi la Marekani la FBI limewakamata watu zaidi ya 35 wanachama wa kundi la Black Axe nchini Marekani na Afrika Kusini na kuwashtaki kwa utapeli wa mamilioni ya madola mtandaoni. Black Axe sio kundi la uhalifu nchini Nigeria tu, wamepanua wigo wa uhalifu katika maeneo mengine duniani.
Maambukizi ya COVID-19 yameleta athari kubwa duniani kote, na mojawapo ya sekta ambazo zimetikiswa mno ni sekta ya elimu. Nchi nyingi duniani kote ikiwemo barani Afrika zililazimika kufunga kwa muda, na inakadiriwa shule zilifungwa kwa muda wa asilimia 28 kati ya Machi 2020 hadi Oktoba mwaka huu, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF. Na kumezuka wasiwasi kuhusu jinsi hali hiyo imeathiri viwango vya masomo hasa katika jamii maskini. Kulingana na utafiti huu kuhusu mzigo wa elimu barani Afrika, familia zinagharamia takriban asilimia 40 ya matumizi kwa elimu kusini mwa jangwa la Sahara. Familia moja kati ya tatu nchini Kenya na Uganda zimelazimika kuchukua mkopo kulipa ada. Kwa wastani, sehemu ya matumizi inayotengewa elimu nchini Ghana ni kubwa zaidi ulimwenguni.
Na kwa upande wa ubora wa masomo, 20% ya walimu katika shule za umma hawakuwepo shuleni wakati wa ukaguzi, ikilinganishwa na 7% ya walimu katika shule za binafsi. 87% ya watoto kutoka familia tajiri husoma katika shule za binafsi, ikilinganishwa na 6% pekee ya wanafunzi kutoka familia maskini. 56% ya shule zisizo za umma hazijasajiliwa barani Afrika kwa kutotimiza masharti. Na katika suala la kukamilisha masomo ya shule ya msingi, ni theluthi mbili pekee ya wanafunzi Afrika hukamilisha ikilinganishwa na 90% katika mabara mengine. Aidha, ni mwanamke mmoja kati ya wanne hawajui kusoma na kuandika kusini mwa jangwa la Sahara. Na mmoja kati ya wanafunzi wanne wa shule za msingi wana umri mkubwa unaowakwamisha wao kumaliza shule. Baadhi ya athari za moja kwa moja za kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 kwa masomo ni kuwa 81% ya wanafunzi walipoteza uwezo wa kusoma nchini Afrika Kusini mwaka 2020 ikilinganishwa na kabla ya janga la korona kuzuka. Vile vile 39% ya walimu duniani wamesema waliathirika kisaikolojia, kimwili na kiakili wakati wa janga la korona. Na sasa basi naungana na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Usawa Agenda, Dr. Emmanuel Manyasa akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Dr. Manyasa. Hizi takwimu zinaogopesha sana. Serikali zinawezaje kubadili hali hiyo, hasa wanafunzi na masomo?
Shukran kwa kunialika hapa. Ni ukweli hizi takwimu zinatisha na najua serikali zinajibidisha kwa njia tofauti kujaribu kuhakikisha kwamba zinakomboa ule muda ambao ulipotea wakati shule nyingi zilifungwa. Kama hapa Kenya wamejaribu sana kuhakikisha kwamba wanakomboa muda uliopotea kwa kuweka pamoja sana mihula ili wanafunzi waweze ifikiapo mwisho wa mwaka ujao wawe wamerudia ratiba yao ya kawaida ya shule. Lakini imekuja na changamoto zake, na kwamba wanafunzi wana ile tunaita fatigue, maana masomo yamerundikwa pamoja, na pia muda huo wote ambao wanafunzi walikaa nje ya shule, kuna wale walishindwa kabisa kurudi shuleni, haswa sana wanafunzi wa kike. Kuna wasichana waliozwa, kuna wale walipata mimba za mapema, ikawa sasa imekuwa ni changamoto kubwa kwao kurudi shuleni. Na hata ingawa serikali zinajibidisha kuwarudisha shuleni, bado kuna changamoto kuhusu kwamba kama huyu mtoto sasa amejifungua na mtoto na anatoka kwa familia isiyojiweza sana, anapojaribu kurudi shuleni, mtoto wake yule mchanga atachungwa vipi?
Dr.
Sasa kuna changamoto kama hizo.
Manyasa, hapo uliposema kukomboa, umesema kukomboa ule muda ambao ulipita au kuokoa. Kuna njia nyingine ambayo ingeweza kufanyika?
Ingewezekana kama hizi nchi zetu zingekuwa zimejiandaa kutumia mbinu za kiteknolojia, lakini utafiti tuliofanya mwaka jana ilionyesha kwamba ni asilimia ndogo sana waliweza kufaidika na yale matumizi ya teknolojia kuwawezesha kusoma wakiwa nyumbani. Kwa sababu hiyo serikali hazina nafasi nyingi za kukomboa muda, ila tu kujaribu kurundika masomo pamoja.
Naam. Tukija upande wa walimu pia ni miongoni mwa watu ambao wameathirika na COVID-19. Kuna msaada wowote ambao umeandaliwa kuwasaidia na wao?
Sidhani kuna msaada wa kutosha. Kuna mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanajitokeza na yanajaribu kuwasaidia kupitia njia za counseling kwa mfano, lakini mashirika haya uwezo wake ni mdogo. Wanaweza wakashirikisha tu walimu wachache kati ya walimu wengi sana ambao wanapatikana kwenye nchi zetu. Sasa hiyo ni changamoto kwamba wale wanaojaribu kuwasaidia walimu uwezo wao wa kufanya hivyo ni mdogo, na wanaweza wakafikia tu asilimia ndogo ya walimu.
Naam, tukiangalia hii ripoti, wanafunzi walioathirika zaidi ni wale ambao wanatoka katika familia maskini. Unahisi serikali inaweza kutumia mbinu gani kuweka mambo sawa?
Changamoto ni kubwa kwa sababu mwanzo kulikuwa na ukosefu wa usawa miongoni mwa wanafunzi wale wanatoka jamii maskini na wale wanatoka jamii zinazojiweza. Na kama kawaida majanga huwaumiza sana wale walioko kwenye jamii ambazo hazijiwezi, sababu tayari huwa hawana zile tunaita safety nets za kuanza kuwasaidia wanapokumbana na janga. Serikali zinajaribu, lakini kwa maoni yangu uwezo wao wa kusuluhisha tatizo hili ni mdogo, na ninaona ni kana kwamba tutazidi kukaa na athari hizi kwa muda mrefu. Itachukua muda sana kuweza kuwasaidia wale wanafunzi walioathirika.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Emmanuel Manyasa, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Usawa Agenda nchini Kenya. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa tuingie michezoni ambapo upigaji kura unaendelea kwa wanamichezo walioteuliwa kuwania tuzo ya mwanamichezo bora wa BBC wa mwaka barani Afrika. Tunawaangazia wanamichezo wote sita na leo hii ni zamu ya wanne anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon wanaume Eliud Kipchoge, na akatetea ubingwa wake wa Olimpiki mjini Sapporo nchini Japan. Hebu tumsikilize Eliud Kipchoge.
I can say I enjoyed the year.
Mwaka wangu ulikuwa wa kufana sana.
Running
Riadha ni maisha yangu. Bila riadha sina maisha.
running
Kushiriki mbio katika eneo la Sapporo kwenye Olimpiki za Tokyo, kushinda medali ya dhahabu kwenye Olimpiki kwa mara mbili mfululizo lilikuwa jambo la faraja kwangu.
to win the gold in Olympics back to back was I've done a lot.
Nimefanikiwa kwa mengi, lakini ushindi wa dhahabu kule Tokyo ulinifikisha kileleni.
Environmental
Utunzaji wa mazingira, elimu na afya. Hivi ni vitu vitatu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Thank you for the nomination. Just gives motivation for me that there is some people actually who are seeing what you are doing outside the athletic and outside that they want to honor you.
Nashukuru kwa uteuzi. Inanipa motisha zaidi kwamba kuna watu wanaotambua juhudi zangu kando na michezo na wapo radhi kukupa heshima hiyo.
I think a lot is still in my bucket list, but mine is I want to run all the six major marathons and try to win all of
Bado nina malengo ya kutimiza. Ningependa kushiriki mbio zote sita maarufu za marathon na kushinda zote.
Upigaji kura unafungwa Jumapili tarehe 19 Disemba saa 5 na dakika 59 usiku saa za GMT, ambayo ni saa 2 na dakika 59 usiku saa za Afrika Mashariki.
Usiache kumpigia unayempenda. Wengine watano walioteuliwa kuwania nafasi hiyo ni Faith Kipyegon, Christine Mboma, Untando Mahlangu, Edouard Mendy na Tatiana Schoenmaker. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Watu kadhaa nchini India wamekutwa na virusi vya aina ya Omicron. Hili ni tishio jipya kwa nchi ambayo imeshuhudia athari kubwa sana ya wimbi la pili la ugonjwa wa korona mwaka huu. Na hapo ndo mwisho wa matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV, na watakieni nyote mlale unono. Thank you.